Yaani kama iko mtu akishikanga tu hivi microphone huko State House, maji inaanza kuonja konyagi. Ni Gachagua.
Sisi hatuna nguvu baba.
Ni Gachagua. Kwani Guy, mmesikia vile ameambia must go. Ati huyo Kasongo.
Sisi tunataka tukwambie Kasongo, wacha kutuma vijana kutukana Rais Uhuru Kenyatta.
Hello.
Kama wewe ni mwanaume kamili, tukana Rais Uhuru Kenyatta wewe mwenyewe, alafu tutaona wewe. Mimi natangaza, hakuna mtu atakubaliwa kukosea heshima Rais Uhuru Kenyatta.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Rais Uhuru Kenyatta alikuachia nchi ambayo imesimama, alikuachia nchi ambaye NHIF ilikuwa inafanya kazi. Umeharibu, umeleta mnyama anaitwa SHA
Enda pole pole. Cool down.
ambaye haifanyi kazi. Uhuru Kenyatta aliwacha nchi, watoto wa university wanasoma. Tunaongea leo watoto wa university wako nyumbani. Uhuru Kenyatta alikuachia nchi iko na usalama. Wewe umetengeneza mama wanatawala katika Jamhuri ya Kenya. Tunakuambia Kasongo na watu yako, heshimu Rais Uhuru Kenyatta.
Heshima itakuja vile unakuja.
Rais Uhuru Kenyatta hapana warika yako. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye alifanya kazi inaonekana. Rais Uhuru Kenyatta aheshimiwe asiheshimiwe?
Mama yangu, game over.
Heshima itakuja vile unakuja. Ukikuja vibaya, sisi tunakuokota.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hatuwezi kukubembeleza. Unabembeleza kwani wewe ni nani?
Hello.
Kama kazi yako ni kuchochea fitina na uchochezi katika taifa letu, utapatana na sisi. Na wewe nikuambie, jana nimesikia unasema ati kuna watu wanataka kuvunja chama yako.
Sisi hatuna nguvu baba.
Nani atavunja chama yako wewe? Na unajua vizuri wewe mwenyewe hauna bahati na machama.
Nakwambia upuzi uko Kenya ni mwingi sana.
Rais Moi alikuachia chama ya KANU, the biggest political party in Kenya, ukavunja mpaka ikaisha. William Ruto alikujengea Jubilee. By 2017 it was the largest political party ever assembled in Kenya. Kufikia 2022 ulikuwa umeua mpaka imeisha. Wewe mwenyewe ndio unavunja machama chako, hasababu kwa kichwa yako imejaa kasumba na fitina.
Guy, anyway.
Give me the courage to insult back anybody that insult me.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Allah.
Do you know mkitaka kujua Semeni tu Uhuru Kenyatta.
Allah.
Anywhere tu. Yani hata create a fabricate a story and say Uhuru Kenyatta was somewhere.
Kenyatta ule alikuwa rais wa Kenya. Juzi alikuwa anaongea mahali, sijui ilikuwa wapi, kwa mazishi fulani. Anaongea ni kama tunaishi ndani ya mapua yake. Sema, oh, sijui tulifanya makosa gani. Kama kuna makosa tulifanya ni kukuchagua wewe miaka 10. Kiherehere ambayo wewe uko nayo nguvu ulitoa wapi?
Masomo ni ile ile, walimu ni wale wale. Hakuna mahali pengine huyu kijana hakuna.
Mama yangu, game over.
Na kazi yake huko Kericho zinaangalia ni the young people of Kericho who are very big followers of Linda Mwananchi.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Wanakwambianga the only thing huyu msee anaonanga huko kwa ground ni mwalimu, anaangalia salamu za rais. Wanamwangalia zile salamu za rais zitatusaidia na nini? And this is why you are seeing the people of Rift Valley revolting against their own son.
Because wanamwangalia na watu wamemsurround, wanashangaa. Yaani mungekuwa mnaleta maendeleo venye mnapiganga kelele za Uhuru Muigai Kenyatta, wangekuwa mbali sana. Hata Moi alisaidia Wakalenjin kuliko venye nyinyi mmefanya.
Haya ya salale.
Kasongo yeye Mombali nanga.
Game over.
Nimeona kaka kasichana kanaitwa Karen Nyamu akiongea vibaya sana about Uhuru Muigai Kenyatta.
Na hiyo group ingine inaitwa Linda Uhuru Kenyatta. Hakuna Linda Mwananchi. Hiyo inaitwa Linda Uhuru Kenyatta.
Get out of here.
Yeye ndio anatoa pesa wazunguke hii nchi. Na mimi nataka kuuliza Uhuru Kenyatta, ulikosa kijana mmoja Mkikuyu kutoka Central Kenya umpatie hiyo pesa, unapatia Sifuna? Hata kama hutaki kutupatia sisi, si ungepatia hata Methu?
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ama hao wengine, unataka kumaliza uongozi kwetu kabisa. Hiyo hatutakubali na tunakuonea 8.
So Karen Nyamu, nataka kukwambia hivi, please know there is a reason why we say we compare low brains. Ukitaka kutusi mtu bedhe unamwambianga you have a brain like Karen Nyamu. It's an insult in the Kenyan political space. And you should ask yourself why we say that. Because of the kind of things you say and do. You are an embarrassment into the women leadership of this country.
I'm shocked.
Oh my God. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Hello.
Sisi hatuna nguvu baba.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha.
Allah. Allah.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mama.
Hello.
Sisi hatuna nguvu baba.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha.
Allah. Allah.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.